West TV.
Uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine inayokaribisha tupate kujuzana kile kikosi kinachoanza katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya APR kutoka pale nchini Rwanda katika kilele cha siku ya Simba Day 2024. Niko hapa kukujuza pia mfumo ambao Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, atautumia kuelekea msimu wa 2024 2025, huku Simba Sports ikiwa imefanya usajili mkubwa, imeingiza maingizo mengi mapya ndani ya kikosi hicho, ikiwa ni maandalizi ya kurejesha furaha na heshima ya Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2024. Wamemsajili mchezaji kutoka nchini Guinea, yeye ni goalkeeper anayekwenda kuchukua mikoba ya Ayubu Lancred ambaye amepata majeraha ya muda mrefu. Huyu ni Musa Kamara aliyekuwa golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Guinea, lakini pia golikipa nambari 1 wa klabu ya Horoya Football Club. Lakini pia wamemsajili Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 katika eneo la kiungo mshambuliaji, ambaye huyu anatajwa kuwa ni mrithi wa Clatous Chota Chama mwenye uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia katika eneo la namba 10, eneo la ubunifu yani creativity. Lakini pia msimu wa 23-24 amefunga goli 12 pamoja na assist 9 katika ligi ya Ivory Coast na kuwa most valuable player yani MVP. Lakini pia wamefanya usajili wa Deborah Fernandez Mavambo mwenye umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, lakini akiwa na asili ya Angola. Lakini pia wamefanya usajili wa Steven Mukwala, raia wa Uganda, mwenyewe alikuwa akipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana na amefunga magoli zaidi ya 15 msimu wa 23-24. Lakini pia wamemsajili MVP Most Valuable Player wa nchi ya Nigeria msimu wa 23-24. Huyu ni Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20 tu. Bila kusahau Valentine Noma mwenye umri wa miaka 24 akitokea katika klabu ya FC Saint Eloi, lakini yeye ni raia wa Burkina Faso. Chamou Karaboue mwenye umri wa miaka 27 anayekwenda kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka katika eneo la beki wa katikati. Lakini pia wachezaji raia wa Tanzania waliosajiliwa ni Omari Omari kutoka Mashujaa Football Club, Valentino Mashaka kutoka Geita Gold Football Club, Abdul Hamza ambaye yeye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Super Sport United, bila kumsahau Kevin Kijiri aliyesajiliwa kutoka Singida pamoja na Awesu Awesu aliyesajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha KMC. Usajili mwingine ni wa Yusufu Kagoma ambaye aligoma kujiunga na kikosi cha Yanga na kukubali dili na ofa nono za Simba Sports Club. Bwana, hao ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sports kuelekea msimu wa 24-25. Na kabla sijakutajia wachezaji watakaokwenda kuanza katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya APR, hawa hapa ni wachezaji wote katika nafasi zote wanaounda kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Magolikipa wapo wanne na bila kumsahau Aishi Manula, yeye ni watano ambaye anasakata na kikosi cha Simba, na sakata lake ni kwamba ataendelea kupewa mshahara na kikosi cha Simba, lakini hata kwa sehemu ya kikosi cha Simba. Unaambiwa kuna sintofahamu, kuna kutokuelewana kati ya Aishi Salum Manula na Simba Sports Club. Lakini golikipa mwingine ni Ayub Lancred ambaye amepata majeraha katika kambi huko nchini Misri, anakuwa nje ya kikosi cha Simba kwa muda kidogo. Lakini golikipa mwingine ni Ally Salim raia wa Tanzania pamoja na Hussein Abel ambaye naye ni raia wa Tanzania. Kwa upande wa mabeki, Simba Sports wanaye Kevin Kijiri beki ya kushoto, Shomari Salum Kapombe beki ya kushoto pamoja na David Kameta Duchu katika eneo hilo la beki ya kushoto. Lakini katika eneo la beki wa katikati Simba Sports wanaye Chamou Karaboue ambaye ni usajili mpya, Abdulrazaki Hamza ambaye ni usajili mpya, bila kumsahau Chefondo Malone pamoja na Hussein Kazi katika eneo hilo la beki wa katikati. Lakini pia beki wa kushoto yupo Valentine Noma ambaye ni usajili mpya pamoja na Captain Mohamed Hussein Tshabalala. Katika upande wa viungo Simba Sports wataongozwa na Jean Charles Ahoua ambaye ni kiungo mshambuliaji, Abdara Omari Omari ambaye pia ni kiungo mshambuliaji, bila kumsahau Awesu Awesu usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha KMC katika eneo hilo la kiungo mshambuliaji. Lakini katika eneo la kiungo wakati yupo Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin Selemba. Lakini pia katika viungo wa kabaji, yani defensive midfield, yupo Yusufu Kagoma pamoja na Augustine Okejepha. Lakini kwa upande wa washambuliaji Simba Sports itaongozwa safu hiyo na Steven Mukwala, usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha Asante Kotoko nchini Ghana, lakini pia ni raia wa Uganda akifunga zaidi ya goli 15 msimu wa 23-24 na kuelekea msimu wa 24-25 anawaahidi wapenzi na mashabiki wa Simba magoli mengi katika eneo hilo la ushambuliaji. Yupo pia Ladaki Chasambi mwenye uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na eneo la namba 10. Yupo pia Joshua Mutale mwenye uwezo wa kucheza winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia. Yupo Valentino Mashaka, usajili mpya akitokea Geita Gold katika eneo la ushambuliaji wa mwisho, pamoja na Edwin Balua ambaye ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, Fred Michael Kouablan katika eneo la ushambuliaji wa mwisho pamoja na Kibu Denis Prosper katika winga ya kulia bana. Hao wote ni wachezaji wanaounda kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Na katika mchezo huu Simba Sports atakwenda na kikosi kama ifuatavyo. Golini ataanza Ally Salim Katoro, lakini pia mabeki wa katikati atakuwa ni Chamou Karaboue pamoja na Chefondo Maloni. Upande wa mabeki ataanza Valentine Noma pamoja na Kevin Kijili, lakini kwa upande wa viungo pale katikati ataanza Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kwenye upande wa washambuliaji atakuwa Joshua Mutale winga ya kushoto, winga ya kulia atapewa Ladack Chasambi, lakini pia eneo la namba 10 katika creativity atapewa Jean Charles Ahoua, huku mshambuliaji wa mwisho atakuwa ni Steven Mukwala. Wachezaji ambao hawajawasikia katika lineup hii utawakuta wakianzia katika mbao, yani bench. Bana, hicho ndicho kikosi cha Simba Sports kuelekea mchezo dhidi ya APR ya Rwanda, kilele cha siku ya Simba Day ambayo ni imefana sana, kwa sababu kabla ya siku tatu Simba Sports walikuwa wametangaza kumalizika kwa tiketi zote kuelekea kilele cha Simba Day, huku Simba Day ikitarajiwa kunogeshwa na wasanii mbalimbali akiwemo Dulla Makabila, Joe Makin, Chino Wanaman pamoja na kina Tundaman, lakini wasanii wengine unaambiwa watakuwa ni surprise, yani surprise package pia imeandaliwa katika kilele cha Simba Day. Tuandike maoni katika sehemu ya comment, unafikiri msimu wa 24-25 Simba Sports